Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, kwema.
Safi, upo?
Ah, nipo za siku.
Salama.
Niambie. Vipi, mbona hivyo?
Safi, niambie.
Nakusikiliza.
Shoga yangu, nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani Raudhat, mimi nampenda sana Ngoso. Yaani nikimwona tu sina tena amani ya moyo wangu.
Mimi namuona kama Ngoso mwenye mambo mengi sana kichwani. Hivi unadhani atakuelewa?
Hatanielewa tu.
Ukifika utamwambiaje?
Nampenda.
Unaanzaje kutoka hapa kumfuata mwanamume kumwambia vitu kama hivyo?
Sio shida zangu. Bye. Mambo.
Poa, mzima?
Mzima, uko poa?
Niko poa, na wewe vipi?
Safi za siku.
Safi tumboni.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Naam.
Nakupenda.
Wanipenda kivipi?
Nataka uwe mtu wangu.
Kwa sasa sipo tayari kuwa mtumwa wa mapenzi.
Una maana gani kusema hivyo?
Samahani sana. Sasa hivi siwezi kuwa na wewe.
Simanzi isokwisha na huzuni ya penzi langu, hata bila ya huruma waupa jeraha moyo wangu. Siku moja nitapata mwenye kuzijali shida zangu.
Kwa nini jana baba alinitokea akaniambia maneno kama yale? Baba kaja akaniambia kuhusu swala la urithi. Mbona sielewi, kwani kuna nini? Da. Haya mambo ya urithi yatokea wapi haya?
Kaka. Ah, vipi bwana?
Safi, mambo vipi?
Fresh tu.
Shwari?
Alhamdulillah.
Leta habari.
Safi, naona kunkaa hapa kunyongeka roho, una nini?
Ah, hamna kitu mbona.
Mie nakujua. Tena nakujua sasa tunatoka tumbo moja. Au wa Mwanza Kaila. Maana sije kwa Mwanza Kaila.
Kaila ndo nani? Mbona simjui mimi?
Usakijifanya hunjui. Si ule mpenzi wo alikufuata jana kisimani pale wagazisha ng'ombe?
Yote umeyajua wapi wewe?
Mimi najua kanambeleshe Migiori. Ehe.
Ah. Sawa, achayo. Sasa hivi ilikuwa enda wapi wewe?
Menda huku.
Basi naomba uende kwa sababu mimi sipo sawa.
Ah, lakini sasa nikwambie kitu kimoja. Yule mtoto usimuache. Kama anaipata mimi nafasi kama ile, kwa yule mtoto alivyo nzuri, basi mimi simuachi. Yule shemeji wangu kwageuka yule. Ah, mbona ngenchukua? Usije muacha. Fanya uje nyumbani tuje tufanye. Kaka. Kaka. Una nini? Naona walia. Hmm?
Eti naona walia tu, kama walilia kwa kuwachwa sehemu baba zetu, basi hena haja kulia sana. Hata mimi mwenyewe naumia, twatakiwa uvumilie, lakini we muda wote wakati wote we mtu wa kulia tu, na mimi naumia hivyo hivyo, lakini najikaza tu, jikaze tu kakaangu.
Sawa, lakini mimi nitaka niondoke nyumbani.
Sasa wewe ndo kaenda wapi?
Naenda kutafuta urithi wa baba.
Urisi wewe ujuilia?
Siujulii.
Sasa utaupata wapi?
Sijui.
Basi twenzetu wote, twenzetu wote basi.
Hapana, wewe baki nyumbani uangalie mifugo.
Lakini utarudi. Basi sawa, kama ni hivyo. Usilie, jikaze, jikaze. Hata mimi naumia vile vile, lakini twajikaza kwa sababu tayari tushaitwa wanaume. Wewe ujikaze.
Ila neno ondoka mdogo wangu, lakini kwa makini sana, kwa sababu sio kila mtu unaokaa naye ni mwema.
Basi hamna shida. Kwa hiyo enda pekee?
Ngoso,
Niambie Kaila.
unaenda wapi huko?
Ninapokwenda wewe haina haja ya kupajua, kwa sababu hata ukipajua hakuna utakachonisaidia.
Basi naomba twende wote.
Hapana, sihitaji nende na mtu.
Huo msitu wa KK unakwenda unahitaji maandalizi. Visu, moto, chakula. Hiyo safari ni ndefu na inahitaji maandalizi. Alafu inafika hata siku 4 ndio utafika huo msitu.
Wewe umejua vipi kama nenda KK?
Nimejua siku tuliokuokota bondeni tukakupeleka nyumbani ulibutaja huo msitu.
Kwa hiyo unapajua vizuri?
Ndio napajua.
Sasa na vipi kuhusu familia yako tukienda huko?
Familia yangu haina shida, sababu mimi naishi na babu yangu, na babu yangu wenyewe kaondoka akaenda mjini kwa mama.
Basi sawa, twenzetu.
Sawa, twende nyumbani tukajiandae kula, kuoga, kesho tutajipanga kwa ajili ya safari.
Sawa.
Yeah. Mie si mwema kwenye penzi lako.
Kwa hiyo umo unaishi wewe na babu yako tu?
Ndio.
Mamako ndo upo mjini? Babako?
Babangu kafariki kitambo.
Lakini kila kitu kipo sawa kuhusu safari kesho. Vipi, hakuna simba huko?
Simba hamna, ila nyoka wapo
Ionyesha msitu unaojua vizuri.
sana tu.
Kaila, vipi?
Safi.
Tutachukua muda gani mpaka kufika huku?
Safari bado kubwa, ndio mwanzo, hatujadabuka.
Wewe una njaa?
Mimi nina njaa halafu nishachoka.
Basi kwanza tule, manake mwenyewe tumbo linaniuma kwa njaa sasa.
Sawa, hapa jua kali, tuende pale tukale.
Kaila, wajua sasa hivi muda umeenda sana, na kwa kweli mimi nishachoka. Kwa hiyo nafikiria tutafute sehemu tupumzike, tutaendelea na asubuhi safari.
Sawa, hamna shida, tutafute sehemu ya kupumzika.
Basi tunzetu japo pale, kwa sababu ndio hivyo.
Yeah. Mie si mwema kwenye penzi lako, kila nalofanya kwako halina uzito, labda sijui mapenzi na ndo maana huniridhi. Masikini sina kitu, hujadata kwa mchizi, umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko, umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko.
Kaila. Yaani hapa nawaza tu sijui kitakuwa kuna urisi gani.
Kwani wewe wahisi ni kitu gani?
Kwa kweli mimi sijui hata ni nini, lakini acha tufike, naamini kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa, Mungu atusaidie. Ila usijali, mambo yote yatakaa sawa kwa uwezo wa Mungu. Halafu Ngoso, kwa nini hutaki kunielewa? Mimi nakupenda, mbona mimi nipo tayari kutoa maisha yangu na kusaidia wewe. Naende kwa ni mtu mwingine, wala nisiende kuja huku. Ila kwa nini hutaki kunielewa?
Kilio changu umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko, umeniweka mbali kwenye moyo wako, huijali yangu hali, umetenda mabadiliko. Apendwae hupewa faraja, akataliwae huoneshwa vioja. Apendwae hupewa faraja, akataliwae huoneshwa vioja.